Baada ya Simba kupata alama moja nyingine, lakini hii leo alama amepata ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Wana Simba walikuwa wakifuatilia mchezo huu mubashara, na hapa niko na Othman Habib ama Bigi wa Simba unaweza kumuita hivyo. Yeye aniambie kwa upande wake kwa kile ambacho amekitizama, Simba hii imetofautika kiasi gani dhidi ya ile Simba mechi dhidi ya ASEC Mimosas na kutoa sare hiyo hiyo. Sare ni ile ile, tofauti ni magoli. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela. Bwana Bigi, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nina afya, niko poa, nimeiona gemu yangu, tumeyaona matokeo, tumeyapokea, sio mabaya. Tulihitaji ushindi, lakini tulihitaji ushindi kutokana tulishindwa kufanya vizuri nyumbani. Laiti kama tungekuwa tumepata pointi 3 kwa matokeo ya leo ugenini, kutokana na pointi 1 ilikuwa ni kifua mbele kulingana na hatua za makundi watu wanavyocheza, lakini tumeona sio mazuri kulingana na gemu ya awali, tulishindwa kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba tumepata pointi 1, haikuwa target yetu. Target yetu ilikuwa ni ushindi, kupata pointi 3, lakini tumezikosa, tumeambulia pointi 1. Mimi nadhani kwamba tuzichukue, tuzipokee, lakini pia ninachoshukuru kuiona timu yangu kuwa ina utofauti. Imecheza ikihitaji ushindi. Nimeona wachezaji wakipambana. Jwaneng ni timu nzuri sana ambayo tumeiona juzi ikicheza na Wydad nyumbani kwake, iliweza kumdindishia msuli na kuondoka na pointi 3. Niliona kwamba nakwenda kucheza game ngumu sana nyumbani kwake, lakini nashukuru wachezaji wangu wamerudisha morali. Naona mwalimu mpya kuna baadhi ya makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya kayafanyia kazi ndani ya muda mfupi. Tumuamini mwalimu wetu, nadhani mbele zaidi anavyozidi kukaa na timu, timu itaweza kurudi katika ubora ule ambao kila mwana Simba anafanyaje, anaujua. Leo Simba ilivyocheza nimeona kabisa kuna mabadiliko ambayo tulikuwa tunaona yani kama ni makosa timu inacheza, lakini nimeona kabisa kuna mabadiliko yameshaanza kuonekana. Leo Simba imecheza kwenye kiwango ambacho mimi nasema cha kuvutia, kwamba ilikuwa inahitaji ushindi. Kama unaona nafasi ya mwisho tulikosa goli, ni juhudi za wachezaji ambao Chama alipambana na wenzake kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, lakini ni Mungu tu mwenyewe, mpira kwa gonga mlingoti, Baleke anapaisha, tumekosa ushindi. Lakini niseme kwamba timu yangu imecheza, yale makosa ya game zilizopita naona mwalimu kayafanyia marekebisho. Tukiendelea kumwamini na kumpa nguvu, na mashabiki tukashusha tempa zetu, tukamwamini mwalimu, na imani kabisa kwamba Simba inarudi pale ambapo wana Simba tunahitaji kuiona Simba yetu. Mimi naamini kwenye hilo.
Mechi ambayo ilitamatika kwenye grupu lenu mlitoa sare nyumbani 1-1. Makasiriko kama yakawa mengi hivi sana kwa wana Simba. Hii leo sare ya leo kwa upande wako una hali gani? Umefurahi? Umeyapokeaje kwa maana, yani kwa tafsiri fupi tu, umeipokeaje sare ya leo?
Mimi ni mpenda michezo, naipenda Simba. Kwa hiyo hata kama ukifuatilia hizo game zilizopita sijapayuka, sijaweza kulalamika, najua ni sehemu ya mchezo. Na kama ni sehemu ya mchezo, timu yetu ilikuwa inakosea, viongozi wakaona, wakafanyia marekebisho ya kiufundi ya kuleta benchi la ufundi. Nadhani na wao pia wanahitaji Simba hiyo katika ubora. Kwa hiyo na imani Simba yangu itarudi kwenye ubora, na matokeo ya leo hayawezi kunipa mimi labda nikatoa povu au nikalalamika. Timu imecheza, imepambana. Kwa mtu hata kama akienda kufanya review kuangalia marudio ya ule mchezo, ataona timu ilikuwa inahitaji ushindi. Kwa hiyo mimi na imani kupitia mwalimu wetu Benchika na benchi lake la ufundi la fitness coach alokuja naye na assistant coach. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba tukiwapa moyo na kuwaamini na kuwa nao pamoja ndio kitu ambacho kinahitajika. Lakini leo akianza mtu kulalamika 1 2 3 1 2 3, unatoka kwenye mchezo na hamna hata umlete nane, hata umlete Guardiola, hataweza kuifikisha Simba pale ambapo wana Simba tunahitaji. Lakini na imani ujio wa mwalimu mpya, ameiona Simba kabla hajaja, ameiona Simba ikiwa inakosea, ametangazwa hakufika na aliona Simba ikicheza. Nadhani aliifuatilia kwa makini na mapungufu ya Simba aliyaona na ameyafanyia kazi. Leo tofauti umeanza kuonekana, Simba imecheza kwenye kiwango ambacho nadhani wana Simba wengi leo imewafurahisha. Lakini pia niamini kwamba na imani game ya Wydad nyumbani tunaweza tunashinda, Jwaneng tutamfunga, tukatafute pointi 2 kama sio 3 kwa Wydad kwake na kwa ASEC kwake. Ni kitu ambacho kinawezekana na Simba kuifanya ikaingia katika robo finali.
Lakini kama imeongeza mzigo hivi kuelekea mechi ya Wydad Casablanca.
Sio mzigo. Sisi tushapotea nyumbani, tumepata sare, sisi tunapandisha morali. Mimi nataka wachezaji wangu wanakwenda kupambana na Wydad wakiwa na hali na morali wa kuhitaji kwamba timu iweze kupata matokeo mazuri, na imani kwenye hilo.
Mtani wako pia anacheza leo. Muda si mrefu tunakwenda kushuhudia. Kwa upande wako tuseme hujapoteza kwa sababu una alama moja. Kwa upande wake yeye vipi, unaonaje mechi yake dhidi ya Al Ahly? Na Al Ahly unamfahamu wewe?
Mimi nasema kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na nategemea kuona mchezo mzuri ukichezwa leo baina ya Yanga na Wydad.
Al Ahly.
Lakini lakini pia mimi nachokiamini kwamba sina ombi lolote, sina dua lolote la kuweza kuiombea Yanga kwenye chochote kile. Watachokivuna ndo walichokipanda. Kama wanaamini au mabango yataendelea kubandikwa, basi mimi nione bango la Mwarabu, nione na bango la Simba. Lakini mimi ombi langu, hizi trending zao za mabango sijui za nini zitakufa na vichapo tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Ahly ni timu kubwa sana, kwa sababu dakika zimebaki chache. Nisimalize maneno, ila mimi nikwambie kitu kasoro rangi, leo mimi Mwarabu.
Leo Mwarabu. Wewe uamini kama Yanga anaweza kumpiga mtu goli 5 akasimamisha mnara?
Yaani nakwambiaje? Narudia tena. Yaani unavyoniona kasoro rangi tu.
Kasoro rangi.
Ila kiroho ni Mwarabu.
Sasa wana mpango wa kuwasimamishia mnara pia leo. Maana walisema wanataka wapige nyinyi goli 5 kwa sababu walisema wameanza na nyinyi wanaenda kwao, sababu nyinyi kama mnaendana.
Mnara vipi? Mimi nachoamini kwamba wasimalize maneno kwenye hayo, kwa sababu muda ni si muda mwingi wataingia kwenda kuonana. Mimi naona kama leo wanaenda kufanyiwa sunna vile bila ganzi. Kuna sunna bila ganzi ndio kutokea Lupaso.
Leo?
Kuna sunna, Waarabu wanakuambia sunna. Ila mimi nakwambia kuna sunna bila ganzi. Inakwenda kufanyika leo hapo kwa Mkapa. Walivyokuwa wanaiona Simba ina draw na Ahly, ina draw nyumbani na ugenini, maneno yakawa ni mengi. Yaani maneno mengi sana ya kubeza, lakini ili kujua ugumu wa haya mashindano na ugumu wa Ahly katika ubora huu wa Prince Tau, nadhani muda mchache kutoka sasa mimi natarajia kuiona sunna bila ganzi.
Unajua walikuwa wanapigaje mahesabu? Nyie mmekufa 5. Alafu nyie mliokufa 5 wametona nyie sare nyumbani na ugenini. Sasa wakapiga mahesabu tu pale, wakapiga ile Pythagoras theorem, wakasema kama umekufa 5 na nyie kule hajaweza kuwafunga, manake nao wanafungika vizuri tu.
Basi kama mpira ungekuwa na hesabu hizo, waambie baada ya dakika 90, waambie mpira hauna hesabu hizo. Kwamba eti niliyemfunga mimi amedraw na wale, kama nilimfunga 5 afu yule akaenda kudraw na wale, basi yule na uwezo wa kumfunga 7. Basi amini kwamba wanachoenda kukutana nacho leo ni surprise, alafu watajifunza kitu kwamba mpira haukadiriwi kwa hivyo, wala hesabu za mpira haziko hivyo. Mpira unachezwa pale dakika 90 zinapoisha ndio matokeo yanaposoma. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba kama Yanga amejipanga kwa ushindi, basi ngoja tuone Yanga ikishinda. Lakini mimi na imani kwamba ni game ngumu na ni game ambayo Ahly ana uwezo wa kupata ushindi. Lakini mimi binafsi ashinde asishinde, madua yao ndo yatakayowapa ushindi. Katika ushindi watakaopata, mimi dua langu halipo.
Okay.
Mimi hapa nilipo ni Mwarabu kasoro rangi, yani mimi ni Mwarabu mweusi, ni Muafrikasti.
Maana yake sasa wewe unaombea dua baya wao.
Yani sina waombea tu. Yani hapa hata kama ningekuwa na msafu ingewezekana ningepiga goti dakika zote 90. Wafungwe tu.
Wakandwe.
Hii mabango kila kona, shehe wangu, kisa tumefungwa sie.
Kumbe nawaumiza
Kwa mimi niwaambie vipi? Tusimalize maneno. Wakacheze mpira. Wala usi hapo hapo. Dakika 90 zitaongea. Lakini katika madua ambayo ya kuombea Yanga ushindi mimi simo.
Wewe haupo.
Mimi ni Mwafrikasti leo.
Okay.
Yaani hapa mimi ni Mwarabu kasoro rangi tu.
Ndio Mwafrika.
Yaani hapo ukiniona kama vile nina chombe chombe fulani yani. Yaani leo lazima umeona kama singa singa hizi.
Za Uarabu Uarabu. Kweli naiona nywele hii.
Lazima leo tu yani huyo Yanga anapotea.
Okay.
Ndio maana nakwambia leo kuna sunna bila ganzi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Othman Habib aka Bigi wa Simba anamaliza hivyo. Ikumbukwe wamepata sare ugenini 0-0 na wanapata alama nyingine moja, wanakuwa na alama 2. Wakitoka Jwaneng Galaxy wanafuata wao, wanafuata ASEC Mimosas, alafu wanamaliza kabisa pale chini shughuli mtu mzima Wydad Club Athletics ama Wydad Casablanca. Baada ya hapa ni dimba la Benjamin Mkapa ambapo Young Africans anamkaribisha Al Ahly. Bigi anasema katika dua la kumwombea kheri, yeye hayupo, anamwombea mabaya Young Africans. Naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalela. Hii ni Mpenja TV.